Alhimlu walirdha'u, mimba na kunyonyesha. Hizi ni katika dharura ambazo zinampelekea mwanamke kula katika mwezi wa Ramadhani. Alladhani, vitu viwili ambavyo yahsulu bisiyami fihima, itapatikana kufunga katika vitu viwili hivyo, itapatikana dhararun ala almar'ati, madhara makubwa sana kwa mwanamke. Yahsulu, itapatikana bisiyami fihima, kwa kule kufunga wakati wa vitu viwili hivi vipo. Mwanamke ni mjamzito au ni mnyonyeshaji, atakapofunga katika nyakati mbili hizo, yahsulu dhararun, yatapatikana madhara ala almar'ati, juu ya mwanamke, au ala tifliha, au yatapatikana madhara juu ya mtoto wake. Yeye anaweza akawa yuko sahihi kabisa, wala hakuna matatizo yoyote, lakini mtoto ambaye amembeba katika tumbo lake au mtoto ambaye anategemea kunyonya katika kifua chake anaweza akapata madhara makubwa sana. Au alaihima ma'an, au kwa wote wawili kwa pamoja. Alaihima, wote wawili, ma'an, kwa pamoja wanaweza wakadhurika. Mama mtoto pamoja na mtoto wake wakadhurika kwa sababu ya kufunga katika nyakati mbili hizi, wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha. Anasema fa innaha tuftiru, kwa hakika mwanamke atakula fi hali himliha wa irdha'iha, katika hali ya ujauzito wake na kunyonyesha kwake. Yuftiru, atafungua, atakula. Ramadhani mchana anakula. Thumma, kisha baada ya hapo, in kana dhararu, angalia vizuri, ikiwa yale madhara, alladhi, madhara ambayo aftarat min ajlihi, yeye mwanamke amekula kwa ajili ya madhara hayo. Swali linakuja, huyu mwanamke ni mjamzito, lakini sababu kuu iliyompelekea ale katika mchana wa Ramadhani nini? Je, ni sababu ya afya yake yeye mama au ni sababu ya afya ya mtoto? Yeye anajua ni mzima na daktari kamhakikishia kwamba wewe unaweza ukafunga wala usidhuriki, lakini mtoto mama. Sasa tunaangalia hukumu ya kisheria ili baada ya huyu mwanamke kula mchana wa Ramadhani, akimaliza aje alipe vipi? Tunafahamiana vizuri? Tunatafuta kiini kilichompelekea ale. Anasema in kana dhararu, ikiwa yale madhara yale, alladhi, madhara ambayo aftarat min ajlihi, yeye mwanamke alikula mchana wa Ramadhani kwa ajili ya madhara hayo, ikiwa madhara hayo yahsulu ala tifli faqat, yalikuwa yanategemewa kupatikana kwa mtoto tu, kwamba mwanamke anasema mimi ninakula kwa sababu ya huruma ya huyu mtoto, tadhurika mtoto tu. Yahsulu, yatapatikana hayo madhara ala tifli faqat, juu ya mtoto peke yake, dunaha, bila ya huyu mwanamke au pasi na huyu mwanamke. Ikiwa sababu ni hiyo, fa innaha taqdi, kwa hakika mwanamke atalipa funga badala yake, ikimalizika hiyo kunyonyesha yake, ikimalizika hiyo mimba yake, fa innaha taqdi, kwa hakika atalipa funga ma aftaratu, zile siku alizokula, watut'imu kulla yaumin miskina, na atatoa fidia ya kulisha kila siku moja maskini mmoja. Leo hukumu hiyo tutamwambia wewe umekula katika mchana wa Ramadhani kwa ajili ya nafsi nyingine, sio kwa ajili ya nafsi yako wewe, kwa ajili ya nafsi nyingine. Madaktari walikwisha kuthibitisha kabisa kwamba wewe una uwezo wa kufunga wala hutodhurika na chochote, lakini mtoto unayemnyonyesha au mtoto ambaye umembeba katika tumbo lako, huyu ndio sisi tutakwambia wewe usifunge kwa sababu ya huyu mtoto. Kwa hivyo mama, nenda ukale Ramadhani mchana, si kwa sababu wewe ndo huna afya, kwa sababu ya huyu mtoto. Aha, ikiwa sababu ni mtoto ndo ilompelekea ale, nafsi nyingine siyo yeye, hukumu yake kisheria, ikimalizika hiyo dharura ya mimba au dharura ya kunyonyesha, atalipa zile funga kwa sababu yeye ndo alokula, yeye ndo alokula, itabidi alipe zile funga. Lakini jambo la pili, ulikula kwa ajili ya nani? Alikula kwa ajili ya mtoto wangu. Aha, si kwa ajili yako eh? Basi mtoto unamtolea kafara.
Kila, yani fidia ile, kila siku moja atalishwa maskini mmoja nusu pishi. Wa in kana dhararu alaiha, na itakapokuwa hayo madhara ni juu yake yeye, kwamba daktari kamwambia wewe ndo afya yako haiko vizuri, fa innahu yakfi, kwa hakika itatosha, minha, kwake yeye mwanamke, alqadau, kulipa tu basi funga, kwa sababu sasa yeye ndo muhusika wa jambo. Tatizo si mtoto. Madaktari wamethibitisha kwamba mtoto yuko fiti kabisa, hata ukifunga wewe mtoto hadhuriki na kitu, mzima kabisa, alhamdulillah, anaendelea vizuri. Lakini wewe mama, tukikutizama hivi ulivyo, afya yako hivi, ukifunga wewe na ujauzito huu au ukifunga na kunyonyesha huku, unakwenda kuangamia wewe. Kwa hivyo madhara sasa ni yeye mwana mama. Kama ni hivyo yeye, basi atalipa tu zile funga pasi na kutoa fidia, ikiwa anakula kwa sababu yake yeye. Yakfi, inatosha, minha, kwa mwanamke huyo, alqadau, kulipa funga tu. Wadhalika, na yote haya katika tuliyoyataja, lidukhuli lhamili walmurdhi'i, ni kwa sababu ya kule kuingia huyu mwanamke mjamzito pamoja na mnyonyeshaji, wote hawa wanaingia fi umumi qaulihi ta'ala, katika ujumla wa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa nini tunatoa hukumu mwanamke mnyonyeshaji na mwanamke mjamzito wale katika mchana wa Ramadhani? Kwa sababu lidukhuli alhamili walmurdhi'i, kwa sababu wanaingia hawa wote wawili, mnyonyeshaji na mwenye ujauzito, wanaingia fi umumi qaulihi ta'ala, katika ujumla wa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa ala alladhina yutiqunahu, na ni juu ya wale ambao wanapata mashaka, wanapata tabu ya kufunga, ni juu yao fidiyatun, waje watoe fidia, taamu miskinin, kumlisha masikini, kama mwanamke au binadamu yoyote, kama tumetaja jana katika darasa jana, mtu mzima, mzee au mwingine yoyote yule atakayekuwa anapata mashaka kwa kufunga kwa sababu ya uzee wake au maradhi yake, basi fidiyatun taamu miskin, atatoa fidia ya kulisha maskini. Na huyu naye mjamzito ataingia katika grupu hilo hilo, alladhina yutiqunahu, wale ambao wanapata taklifu, wanapata uzito na ugumu wa kufunga. Kadhalika vile vile mwanamke mnyonyeshaji naye tutamuingiza katika kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsirihi, katika tafsiri yake, tafsir Ibn Kathir, wa mimma yultahaqu bihadha al-ma'na, na katika mambo ambayo yanaunganishwa na maana hii. Ukitizama maana ya aya inasema hivi, itawawajibikia wale ambao wanapata mashaka ya kufunga, itawawajibikia waje watoe fidia ya kulisha maskini. Sasa katika vitu ambavyo vitaunganishwa na maana ya aya, wa mimma, na katika vitu ambavyo yultahaqu bihadha almaana, vitaambatanishwa na maana ya hii aya, alhamilu walmurdhi'u, ni mwanamke mjamzito na mwanamke mnyonyeshaji, nao wanaingizwa katika aya hii. Kwa nini? Idha khafata, pindi watakapohofia, ala anfusihima, juu ya nafsi zao, kwamba sisi tukifunga tutapata matabu, au ala waladaihima, au wakihofia juu ya watoto wao, basi hapo watakula, na baada ya kula watakuja kutoa fidia. Na tumesema ikiwa atahofia nafsi yake atalipa pamoja na atalipa tu peke yake. Ikiwa atamhofia mtoto atalipa pamoja na kutoa fidia. Na ikiwa yamechanganyika yote mawili, anahofia nafsi yake pamoja na mtoto vile vile, atafanyaje hapo? Naam, atalipa funga na kutoa fidia vile vile. Anamaliza kwa kusema waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, in kanatil hamilu, ikiwa atakuwa huyu mwanamke mjamzito, takhafu, anahofia, ala janiniha, juu ya mtoto wake. Janin ni kile kitoto kilichomo katika mimba kile, sawa? Anasema Ikiwa mwanamke mjamzito anahofia mtoto wake, fa innaha tuftiru, kwa hakika ruhusa ipo, atakula katika mwezi wa Ramadhani, lakini badala ya hapo wataqdhi an kulli yawmin yawma, na atalipa kwa kila siku moja aliyokula, atalipa kufunga siku moja. Watutuimu, na atakuja kulisha an kulli yawmin, kutokana na kila siku moja aliyokula, miskinan, atamlisha maskini mmoja, ratlan min khubzin, retali moja ya mkate. Retali ni katika vipimo, retali ni katika vipimo kama ambavyo sisi tutumia pishi, ratili yani mwaita ratili
Hiyo ni ratili. Ni ratili ni mizani. Mwanzo tulikuwa tunatumia ratili, sasa tunatumia kilo.
sasa watumia kilo eh? Tayib, aya, ratlan min khubz. Wengine mpaka leo wanatumia ratli, yani mpaka leo katika baadhi ya miji wanatumia vipimo hivyo. Almuhim, wataalamu hawa wanasema kwamba zamani tulikuwa tukitumia ratili kipimo, sio? Sasa hivi tutatumia kilogram. Tayib, qala alhimlu walirda', namba 2 hapo mwanzo kabisa tulipokuwa tuanza kusoma masala. Yani hapa anasaja katika sababu au dharura zitakazopelekea mwanamke afanyeje ale mchana wa Ramadhani, ni haya mambo mawili, alhimlu walirdha'u, ni mimba na kunyonyesha, alladhani, vitu viwili ambavyo yahsulu bisiyami fihima, hutokezea au hupatikana mtu akifunga katika vipindi viwili hivi, dhararun ala almar'ati, hupatikana madhara kwa mwanamke, au ala tifliha, au inaweza ikapatikana madhara kwa mtoto, au alaihima ma'an, au yanaweza kupatikana madhara kwa wote wawili kwa pamoja. Bado hapo hatujataja hukumu ya kisheria, anataja kwamba uwezekano wa kupatikana madhara wakati mtu akifunga katika kipindi kile. Sasa ndo tunakuja katika hukumu ya kisheria. Ikiwa alikula mwanamke kwa sababu ya nafsi yake tu, si mtoto, tumeelewana vizuri, ni nafsi yake yeye ndo alokula, itatosheleza alipe. Tuwafahamiana vizuri? Ikiwa amekula kwa sababu ya mtoto, tuelewana vizuri, kwa sababu ya mtoto, sio yeye, itambidi alipe kwa sababu yeye ndo alokula, na itambidi atoe fidia kwa sababu kala kwa ajili ya mtu mwingine. Tuelewana vizuri? Na vikichanganyika vyote viwili, hukumu ndio hiyo hiyo, manake anakula kwa ajili yake yeye mwenyewe mgonjwa na kwa ajili ya mtoto vile vile. Hukumu zinakuwa atalipa pamoja na tatizo liko wapi hapo? Tumeelewana vizuri eh? Nadhani inatosha hapa, si ndio? Haya, naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Tukija tutakuja kuondokea katika masala hayo ya tanbihi ya mustahadha huku mbele, pengine atataja, sikumbuki vizuri, lakini huku kwenye hii fiqh tutayakuta masala haya ya katika al-fiqh al-muyassar atataja hayo, atayashiria pale kwenye al-a'dharu al-mubihati lilfitr atataja inshallah. Haya, sasa tunaingia katika kitabu al-fiqh al-muyassar fi dawi al-kitabi was sunnah.